Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio KOTV. Afisa habari wa Chadema ambaye ni Brenda Rupia Jonas, amegusia suala la kukamatwa kwa Lucy Shayo ndani ya mabano binti Lissu. Nataka nisome kile ambacho ameandika Brenda Rupia katika mtandao wa Twitter kuhusu kukamatwa kwa Lucy Shayo almaarufu kama binti Lissu. Na nukuu, kutoka Morogoro tumepokea taarifa ya kwamba dada yetu Lucy Shayo bado anashikiliwa kwa makosa ya kimtandao kwa madai ya kuchapisha taarifa za uongo, kesi ambayo kisheria inaruhusu dhamana, lakini cha ajabu na cha fedhaha, mara ya pili sasa polisi wamekataa kumpa haki ya dhamana. Kumkamata kwake kulifanywa kama kitendo cha utekaji na hata yule aliyethubutu kutoa taarifa juu ya tukio hilo ameondolewa kazini. Hii ni thibitisho tosha kwamba hapa anayeshambuliwa sio Lucy peke yake, bali ni Watanzania wote wenye ujasiri wa kutetea haki. Bado tunaendelea kusimama imara, no reform no election. Lakini huo ni mwisho, huo ni mtazamo wa Brenda Rupia ambao ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter kutokana na kukamatwa kwa Lucy Shayo ambaye huyu alimaarufu kama binti Lissu katika mitandao ya kijamii, na ameweza kuzungumzia namna polisi walivyomnyima dhamana. Ifahamike kwamba ni siku kama ya tatu kwa mpaka sasa Lucy Shayo bado yuko mahakamani, bado yupo kizuizini. Ningependa nione maoni yako katika sehemu ya comment section. Nini mtazamo wako kwa hichi ambacho ameandika Brenda Rupia Jonas katika mtandao wa Twitter? Jina langu Dio TV, tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.